Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Hii hapa ni mara ya pili, hii ni video namba 2 nikiwa hapa panaitwa Bukoba mjini ama Kagera. Yeah. Na leo bwana nataka niwaoneshe interesting things ya kuona hapa ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Bukoba kuna two way, barabara mbili ambazo zimejengwa hapa. So nataka hii tu niwapitishe katika hizo barabara mbili muweze kuona, lakini kama unavyoweza kuona hapa ni kwa hapa hivi ni ofisi za Katalama, kwa pale ni ofisi za Kaizerege, pale TRA, na hii hapa ndo barabara yenyewe ambayo inajengwa kwa two way, kwa mfumo wa two way. Yeah, so kama wewe ni mgeni usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko zangu Bukoba na hii hapa ni tour special kuizunguka Afrika Mashariki. Kuizunguka Afrika Mashariki. Ya, na tumeanzia hapa Bukoba. Kama hujui, Bukoba imepakana na nchi tatu, Rwanda, Burundi na Uganda. Kwa hiyo mimi hapa nipo katika njia panda, naweza nikazunguka nchi hizo zote tatu. Ya, kwa hiyo twenzetu. Hii barabara yenyewe inaitwaje jina lake? Nini Road au? Au wewe usijui kwa majina?
Jina kwa majina ndio kipengele.
Basi twende. Inaitwa sijui ya airport, sijui inaitwaje?
Ah, airport ni? Ai, ila ngoja nitauliza hapa.
Tutauliza. Twende.
Tuulize hapa.
Au tumuulize boda.
Tunajua. Kwa tumuulize huyu jamaa. Mimi napitaga hapo majina hata sizingatiaje.
Yeah. Na mapio box hivyo.
Box unaviona viko vimejaa.
Mapo box ya pro box. Yana balaa, yanajaza watu wengi hayo.
Kwa mtaalamu samani. Mambo vipi? Hii baba inaitwaje?
Twende bwana, twende. Eti ni lipi? Ah, oh, haya mbona wananiacha hoi?
Oh, dada vipi?
Father, shikamoo. Hii barabara, jina la barabara hii inaitwaje? Barabara hii hapa inaitwaje jina lake? Eh? Kanoni. Kanoni Road.
Kwenye kanoni. Sahihi. Shukrani.
Kanoni Road, ya, tunapita Kanoni Road ambayo inawekwa two way. Kama hata kwa wametupoteza nyinyi wakazi wa Kagera, wa Bukoba mtatuandikia, kwa sababu naamini video hii impression ya kwanza itakuwa yenu nyinyi. Nini ile tunaita algorithm itawatembelea nyinyi. Kwa hiyo hii hapa ndio barabara ambayo ni two way ambayo ipo hapa Bukoba. Ya. Imekuwa ni kivutio cha watalii. Ya, jamaa ajifanya kama mtu wa Dar es Salaam, tunamuuliza hapa hii barabara inaitwaje, amesema mnilipi mnanioji. Bwana da tu wenyewe watu hawafanyi hivyo. Ya, kwa hiyo hii hapa ni two way ambayo ni maarufu hapa kwa sasa.
Yeah, kwenda center moja maarufu inaitwa Rwamishenye.
Inaenda
Center moja inaitwa Rwamishenye. Maarufu sana.
Rwamishenye. Majina haya kidogo yanahitajika uwe umekula ndizi nyingi.
Sasa Rio de Janeiro Club ndio hii hapa kulia hapa.
Ah, hii hapa sasa ndio Rio de Janeiro Club. Ya, hapo kulia hiyo hapo. Kwa hiyo bwana ni moja ya kivutio ambacho ndugu zangu wa haya wamekipokea kwa mikono miwili. Lakini bado ipo katika ujenzi, haijamalizika. Inaendelea kujengwa. Ile pale ndio Rio de Janeiro yenyewe club. Kwa hiyo hii ndio Bukoba. Yeah. Wewe utaniandikia chini hapo unaionaje Bukoba 2026? Yeah. Ikiwa sisi tuko hapa leo. Yeah. Kwa hiyo kama unakaa huko unaweza ukaniambia niende mitaa gani ambayo ina mambo fulani ya kuona labda. Uniambie richest neighborhood za Bukoba ni wapi, sehemu za matajiri, Masaki ya Bukoba ni wapi? Rio de Janeiro sasa tunataka tuione kwa view ya juu yenyewe. Tunataka tuione kwa
Huku tumepita mchana asubuhi. Kwa hapo tule maana kuna vumbi sana.
kuna vumbi hapa. Tuone turudi. Ya, kwa kama nilivyokuambia hii barabara bado inaendelea kujengwa. Hapa unaweza ukaona wameishia hapa, lakini huko mbele inaendelea kujengwa mpaka ikatokea huko Rwamishenye. Majina ambayo Unatakiwa uwe umekula ndizi ndio uweze kuyatamka vizuri.
Unaona hiyo inaonekana
Hello.
hapa eneo inaonekana vizuri sana mji hapa.
Ina?
Sema hivi unaona inaonekana vizuri hapa.
View fulani vya unyama sana. Ngoja kwa nichukue na huko. Ngoja nichukue na huko. Yeah, this is Bukoba for you. View kali. Unyama, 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 unyama. Yeah. Bonde hili hapa hili ni kama vile unashuka Iringa. Iringa kuna sehemu ukikaa juu kule. Unaona kama hivi hapa. Unaona kule. Yeah. Hiyo ndio Bukoba. Hapa ndo Rio de Janeiro.
De Janeiro Club.
Mambo. Msanii gani ambaye asili yake ni huku? Ah, Saida Karoli, hapo nilimsahau Saida Karoli.
Mwingine zaidi ya
Saida Karoli ni mtu maarufu sana ukanda huu.
kwao
Ah.
na msanii wao Saida Karoli.
Kama ilivyo Mtwara, Tongolanga na Harmonize, basi huku ni Saida Karoli.
Hapa tunapata mseleni maarufu sana.
Senene pia wanapatikana wa kutosha. Hapa unaona hapa? Senene. Na wenyewe wanakwambia senene zinapiga kazi zile.
Wanakula hao, unaona mpaka ile
Senene wenyewe wanasema ni watamu kuliko nyama.
muda wao.
Ah, sana. Yeah. Senene. Tasikia. Paki hapa nataka nikapiga picha pale kwenye Bukoba I love you pale. Nakuja. Yeah, so ngoja tuende pale kwanza, naona watu wengi wanapiga piga picha pale. Twende tukashangae na sisi. Mambo haya kwetu hamna. Yeah. Tumeyakuta huku Bukoba. Hapo. Ngoja tuingie hapa tuone. Watu unaona ni kivutio kimojawapo cha utalii hapa Bukoba. Kinaitwa I love you Bukoba. Yeah. So
Ah, ndio hapa mwisho.
unaona
Mimi nataka maduka madry clean yako wapi?
Yaani kwa hapa ndo katikati.
Huyo ameshaanza kupaona sehemu yake. Mimi nimeona pale kuna fundi.
Huyu ni pale.
Twende pale.
Dry clean itakuwa upande huo huo.
Dry kweli? Kwa tutaulizia.
yeah, so
Alafu baada ya hapo
Baada hapo mimi nitakuwa namaliza nani, nikimaliza michezo yenu tunaenda
miongoni mwa
tutakwambia.
beach. Tunarudi hapa beach.
Ah. Bwana sisi tunakushika mkono.
yeah, so unaweza ukaona hapo ndio kuna ile bango la I love Bukoba.
Pochi na ile nguo ya huko nyuma.
Ngoja na mimi nijipige picha.
Advantage za kwa mrefu. Na hiyo pochi yangu nyeusi.
Yeah. Kwa hivyo hapa ni ukifika unaweza ukafika hapo ukapiga picha za kuweka ukumbusho na mambo mengine kama hapo ndani ni TRA, mambo mengine hapo ofisi za mabasi. Yeah. So this is Bukoba. Yeah. Niandikie hapo mwaka gani wewe ulishawahi kufika Bukoba na kitu gani ambacho kilikuwa kimekuimpress. Na mambo yalikuwaje? Lakini hapa kuna ubao wa matangazo electronic kabisa wa LED screen ya hapa Bukoba. Haya ni maeneo ya mjini kati kama unavyoweza kuona, na mji wenyewe uko milimani kule. Yeah.
Geuka kule huko. Nyuma kidogo, unageuka nyuma. No, hivi.
Kwa hivyo
Hapo baba zilete huku nyuma bench. Yeah.
Niandikie chini kwenye comment hapo. Aha. Hii ndio video namba 2 tukiwa hapa ya Bukoba.
Anaweza
Yeah, so ngoja tuende sehemu zingine ili kwa eneo hilo.
Samahani, hii ni kamera.
Kamera. Unaweza ukawasalimia kama unataka kuongea nao.
Eh?
Simama kwa hapo. Simama kwa hapo. Ongea nao, ongea nao. Ongea nao.
Akina nani?
Wewe wasalimie tu hapa, watu wanakuona huko duniani. Jitambulishe, inawezekana ndugu zako wakakuona.
Kwa majina naitwa Eutichius Subila Sabinus. Niko hapa Bukoba mjini hapa manispa hapa roundabout kama mnapopaona. Niko na mwenzangu hapa.
Hii imewekwa lini?
Hii imewekwa wakati ujenzi wa nanili unaanza wa stendi, na hii ndio iliwekwa I love you Bukoba.
Ah, kumbe stendi ndio hii ndani.
Stendi ndio hii mpya ambayo imeanzishwa hapa, ndio hiyo hapa. Ila haijakamilika mpaka sasa hivi.
Aha. Mabasi makubwa yataingia hapa.
Hata ingia hapa. Kwa sasa hivi imekuwa kivutio na kimekuwa kwa wapenzi wengi ambao wanakuja Bukoba.
Kwa hiyo hiki kimekuwa kivutio sasa hivi hapa.
Imekuwa kama kivutio cha watu wengi ambao wanafika hapa wanapiga picha zao na wanaondoka.
Wanaondoka. Ni bure.
Ni bure kabisa.
Asante sana. Basi fresh. Tuenzetu.
Kwa tutapita wapi sasa hivi?
Hapa sasa twende beach. Au?
Kule nani?
Ha?
Kule airport ama hivi.
Ah, twende. Oh, vipi tajiri? Kama kawaida, kama kawaida.
Poa mwamba. Poa mwanangu.
Poa poa. Mwanangu niko Bukoba huku. Sasa wewe kwani mishe zangu mimi uzijui? Sasa
Wewe pia nao ni
tufanyaje? Ah, mimi hapa hata sina share. Hapo hapa nipo location sasa. Umeona sasa? Na sina access ya internet wala nini. Mpigie tajiri Abdullah. Sawa sawa.
Walio ndongo. Swali.
Basi ndio hivyo mwanangu, nipo location hapa, ngoja kwanza nimalizie afu tuone tunafanyaje. Basi ngoja kwanza. Hapa yani hapa nilipo na shoot hapa unanichanganya kinoma. Hapo. Nimeiona hama pale.
Hapa.
Hama ya Wahaya hiyo. Wewe utaambia nini? Giant car zipo hapo. Umeona? Nimeiona hama pale. Viatu huku vipi bei yake?
Mama.
Wanatamaa?
Kwa sababu 20,000 hiyo. Wakati viatu baya 15 20,000. 20,000 wamekuuzia bei ndogo sana 15,000 hapo vya kawaida.
Hiyo ndo Bukoba wakuu. So mission namba 2 umeona, tumeona barabara two way ambazo zinajengwa. Umeiona pale, lakini tumeona kipande cha, tumeona kivutio cha utalii ambacho kinawakilisha Bukoba. I love you Bukoba, nadhani umeiona. Yeah, so tunaenda katika sehemu nyingine ya tatu.
Ndani ya Bukoba ya. Kwa hivyo mambo ndio kama yalivyo ndani ya mji huu hapa wa Bukoba ya. Hapa kwenda Kampala ni kunusa tu ya, unaweza ukastukia nimeibukia Kampala. Unaweza kaandika hapo chini unadhani inaenda nchi gani? Unaweza ukagesi hapo chini. Hapa nimekwambia imepakana na nchi tatu. Burundi, Rwanda na Uganda, Kampala. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo unadhani inaelekea wapi nikitoka hapa. Yeah. Lakini pia usiache kunifollow katika hii ndo runway. Iko ni kiwanja cha ndege.
Uwanja wa ndege
Cha Bukoba. Kipo mjini kabisa.
unapoonekana kwa
Na zamani au zamani kwamba huku kulikuwa shamba. Maana mimi sijui kuna viwanja vya ndege vinakuwa sehemu kama ile.
sijajua sasa mimi ndo nimekuta kitu nimekuta hivi ndio hivi.
Na wana mpango wa kuhamisha kiwanja au?
Wanasema wajui.
Kuna sehemu wataka kujenga. Ya, ndio nilikuwa nasema unaweza ukanifollow katika Instagram yangu, natumia official_Chinduli, huko nakuwa na posti reels ambazo zingine sionyeshi huku katika YouTube kutokana na sera za YouTube na mambo mengine. Lakini pia unaweza ukanifollow pia katika TikTok, natumia Navigator Chinduli. Ya, Facebook natumia Musa Mpende. Huko Facebook tu ndo natumia jina langu Musa Mpende. Kwa hiyo unaweza ukaenda kunifollow huko kote huko ukaanza ukaona video zingine zingine nyingi ambazo nakuwa nazipost. Ya, hapo nyuma hapo ndo uwanja wa ndege wa Bukoba. Ya, upo mjini kabisa, yani pale ukishuka tu unaingia nyumbani kwenu. Ni mara chache sana kuona viwanja vya ndege vinakuwa sehemu kama ile.
Sina kama kule nyumbani aliendele kule. Bali.
Basi. Hata Chadaa kile ni mbali kule. Ile sema kwa sababu watu ndo wamejenga mpaka wamekisogelea.
Wameshafikia. Huko anataka kujenga wilaya ya Karagwe huko.
Kwa hiyo na ile ajali ya ndege ndio ilitokea pale. Ilizama pale pale.
Sasa kwa hapa huko Bukoba mtaa maarufu Kashai ndio huo hapo.
Kashai. Ya, hii ni mitaa ya Kashai kama unavyoweza kuona.
Mtaa maarufu Kashai.
Kashai mbao nini zinapasuliwa. Yaani hapo wako karibu na uwanja wa ndege. Hii ndio shule anayosema Mpoki kwamba ukishuka airport shule hii ndio hii.
Kashai shule ya msingi. Kashai Primary School ndio hii.
Mpoki anatamba huyo, anasema Bukoba ndio mji pekee ambao shule ipo karibu na airport, ndio hapa Kashai. Sasa sijajua kama haijui ile ya Ukonga majumba sita minazi mirefu sijui ambayo ipo karibu na uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Maana ukimaliza ukuta wa Mwalimu Nyerere tu shule. Sijui hajaiona, sijui. Au ndo Mpoki tu na yeye ana mambo yake ya nyumbani hapa. Hapa watu wanazima. Mbona nyasi kubwa hiyo?
Ndo hapo sasa.
Kapteni hataki kuwaambia wanafunzi wake wafyeke. Hii barabara inatoa au inaingia airport?
Hii ni shule ya watoto.
Aha. Ah. Bukoba hiyo.
Hapa view ya uwanja wa ndege ndo tunaiona vizuri.
Ah, hapa ndo tunaipata view yenyewe ya airport.
Ulipotokea tunaonyesha kwa hapo inaonekana sawa vizuri.
Sana.
Kwa ndege ikiwa inatembea mpaka huko mwishoni.
Afu inageuka.
Inageuka, inaenda kusimama pale kwenye yale majengo pale.
Hapa ndo airport. Hii hapa ni rada sijui ya kuongozea ndege, sijui ni nini. Taa zile za kuongozea ndege. Hii ni airport ya Bukoba. Airport karibu na beach kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Na hapa definitely hapa hazitui ndege kubwa.
Hapa kubwa sana hapo.
Kubwa sana zile. Haiwezi kutua hapo kama Boeing ile 737 37 737 haiwezi kutua. Sijui labda nyinyi wataalamu wa mambo ya ndege mnaotazama video hii mnaweza mkaniambia Boeing hapa inaweza ikatua hapa au Airbus. Kwa sababu naona hata hii runway yenyewe hii ni kama sio ndefu sana kwa ndege kama ile. Sina uhakika, lakini unaweza mkatuambia kwa mfano zile ndege za Ethiopia Airlines inaweza ikatua. Definitely haiwezi. Zile ndege zao kubwa za Qatar haiwezi kutua. Lakini ndio hivyo, kwa hiyo ni uwanja ambao upo mjini. Yaani ukishuka tu unawezekana ukatembea kwa miguu ukaingia nyumbani kwenu. Unaona nyumba zingine sijui kota hizi. Kota eh? Kwa Kota za airport sijui hizi hapa unashuka tu zile kule.
Kule nyuma kule.
Ya, ukashuka tu kaingia nyumbani kabisa.
Eh?
Ndio nasema yani hapa ukishuka tu unaingia kabisa mtaani. Unaona? Huu mtaa ndio unaitwa airport. Ya. Bukoba hiyo.
Sawa. Kama ilivyo
Kama ndio hivyo wafanya mpango wa kuipeleka huko.
tunapeleka Karagwe hapo kuna eneo kubwa huko hamna eneo.
Milima mingi.
Airport ya.
Bukoba Airport. Ilifanyiwa maboresho kipindi kile cha Magufuli, ikawa hivi unavyoiona leo. Hapa ni
Sio nini hapa kama sehemu ya starehe.
garden.
Garden.
Garden hiyo hapo. Watu wa Bukoba mtatuandikia hii nini? Hapa ndo geti la kuingia, punguza mwendo. Mbele kuna ukaguzi, unakaguliwa parking nini, welcome Bukoba Airport na mambo mengine kama haya. Mamlaka ya viwanja vya ndege TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, uwanja wa ndege Bukoba. Nyamkazi Road.
Kuvulaga samaki kule ni
Manispaa hiyo ya Bukoba, makao makuu ya mkoa wa Kagera. Airport.
huko si ndio wanakuvaga samaki, si ndio beach, si ndio pwani.
Huko feri.
Kitu kama hicho, si nafikaga mara moja. Wewe mimi mzururaji basi.
Ya.
Unaona kota hizi.
Za airport.
Ndio huko mara nyingi
Bukoba hiyo kwa Mama Anna Tibaijuka, profesa. Imetoa maprofesa wengi sana, na mimi mwenyewe wakati niko chuo kikuu amenifundisha madokturi Nashil Kamugisha, alikuwepo nani mwingine? Kideli I think Kideli kama sio mtu wa huku basi atakuwa ni mtu wa Musoma somewhere huko. Yeah, lakini ni Kamugisha ni wa huku kabisa. Lakini wakina Mulokozi maprofesa, Kulikuyola Kahigi naye nahisi ni mtu wa huku, profesa naye, na wengine wengi wengi wengi. Kwa hiyo wametoa wasomi wengi sana wa zamani zamani. Yeah. Hiyo ndio airport huko ndani. Watu wa aviation. Yaani kama ungekuwa unataka kuutanua uwanja huu ilitakiwa hawa wote hapa.
watoke hao.
Kwa ile ndege ilishindwa kuruka hapa.
Iliangukia maeneo haya.
Kwani ilikuwa inaruka inatua?
Ilikuwa inatua.
Yaani ushafika tayari.
Unafika ile nani hapo kwanza inaanza kushikia hapa. Na kutua hapo kupaa inaanza kupaa hapo. Shwa inaruka kabla haijakaribia maji kuingia kwenye ardhi. Ndio kama foleni fulani.
Huku ni feri huku. Yeah, unaona watu wanasubiri boti za kwenda sehemu mbalimbali.
Unaona?
Visiwani.
Na vinywaji hapo kisiwani pale.
Kile kisiwa kile.
Wanachukua kama msanga mkuu fulani. Unachukua unaenda pale.
Ndio wanasubiri boti la kuvuka.
Wakuja wavuke hapa.
Unajua mimi zamani ziwa nilijua kama bwawa tu, kama kwa limo.
Hata mimi nilikuwa najuaje?
Yaani ilikuwa kumbe kuna sometimes maji yanapungua yanakuja. Au?
Ah, sema hamna, sio kama bahari.
Sio kama bahari.
Bahari mnakuwa nakuja. Haya mara nyingi maji yanakuwa tu hivyo hivyo.
Yanakuwa yako hivyo hivyo.
Yaani kinachoongezeka ni mawimbi tu makubwa na madogo. Ila sio kwamba eti anatembea anaondoka au
Sawa sawa. Ikawa kama beach hivyo unaenda badi hakuna nani. Na zamani nikijua kama huku kwenye ziwa hamna mamba, kumbe wapo. Wapo mamba.
jichanganye.
Ukijichanganya umeliwa. Ya, so kama unavyoweza kuona hapa tuko feri kivukoni, unavuka unaenda kule. Unaenda kule kisiwani kule. Kinaitwaje kisiwa chenyewe kile?
Swali kama kawaida.
Ya, hao ndo wako beach kabisa hapa. Ziwani. Hapa wanasubiri boti, wapande, wavuke, waondoke kule. Waende zao. Waende zao wapi? Kisiwani. Ya. Ya. Hiyo ndo Bukoba wakuu. Uvuvi unaendelea, shughuli za uvuvi na mambo mengine kama hayo. Jamaa tupande hapo. Mambo ya kituristi. Ya, mambo ya kituristi. Unaona? Ya.
Ngoja baadaye nikifika, baadaye tukawa tutaongea vizuri. Sasa hivi tunasema niko wapi mimi naogopa.
So wewe
Baadaye nikianza kupigia.
kama ni mkazi wa
Bado?
huku niandikie chini.
Natafuta?
Mambo gani ambayo mengine ni maarufu yanapatikana huku? Ukiachana na senene, ndizi, kahawa na sifa, vitu gani vingine ambavyo vinapatikana huku? Andika hapo chini kwenye comment. Mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah. Huku ni bichi. Kuna hao ndege. Hao ndege wote tukiwaita chengo.
Jengo sasa hivi.
Huku sio wanawaitaje. Mabwana afya? Hapana, mabwana afya ni wale wakubwa wale. Kwa hiyo mambo ndio yalivyo. Soko la dagaa. Soko la dagaa ndo so huku.
Nahisi ni kuna wanauzaga dagaa sana hapa. Nahisi ni kule mbele lakini wanauzaga sana dagaa na ni sahihi.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo. Hii ilikuwa ni mission namba 2. Tukutane katika video ya 3. Bado niko huku. Niko Bukoba bado. Kama unavyoweza kuona ni view hiyo ya beach. Yeah. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia tufuatane Instagram natumia official Chinduli. TikTok Navigator Chinduli, Facebook Musa Mpende. Nipo mikoa ya Magharibi, kanda ya Magharibi, kanda ya Ziwa Magharibi.
Ziwa.
Ya, na hapa nilipo nilivyokuambia ni njia panda ya nchi tatu. Naweza nikaenda Rwanda, naweza nikaenda Burundi kutokea hapa, naweza nikaenda Uganda. So kuna nchi moja hapo naenda. Mungu akipenda. Nitavuka kwenda nchi moja wapo hapo. Kwa hiyo niandikie chini unadhani ni nchi gani. Tukutane katika video inayofuata.